Achie kifo, hazina ya uhai, hazina ya uhai, niguse tena, nirudi nyumbani. Hazina ya uhai, hazina ya uhai, niachie kifo.
Hata mamangu nashindwa kuja kunisaidia, na sio kwamba aone ambacho mimi napitia, unaona kila kitu. Na hata kama niliondoka nikiwa nimekukosea, mimi ni mwanao, huwezi kunifanyia vitu kama hivyo.
Wewe umeniuzi sana tena sana tu. Haya, si unaona unaweza wewe? Haya, endelea kutafuta unachokitafuta.
Najua mama, lakini naomba unisamee.
Nilikuambia usije hapa pasipo kunitaarifu mimi, si unanielewa? Lakini wewe ukaamua kujichukulia maamuzi, ukaamua kuja na unajifanya unatafuta tafuta hivi. Unadhani wewe peke yako utaweza eh?
Mama, naomba unisamee, ile vita ni kubwa sana, yaani mpaka saizi hakuna chochote ambacho nimefanikiwa.
Kumbe unajua kabisa kwamba vita hii ni ngumu, tena ni kubwa, na ni kubwa zaidi kuliko wewe unavyofikiria, unajua eh? Lakini wewe unachukulia tu wepesi wepesi. Kingine unatakiwa ujue kwamba wawili ni wawili na mmoja ni mmoja. Sawa mwanangu, nyanyuka. Hebu niambie, wewe umeishia wapi?
Mama, yaani hakuna kitu chochote ambacho nimefanikiwa. Kila jambo ambalo nalipanga, kila mipango ninayoipanga inapanguka, hakuna chochote ambacho nimefanikiwa.
Basi sawa, mimi naona hivi, hapa tunatakiwa tuunganishe nguvu kati yangu mimi na wewe, sawa? Badala ya hapo tuue ule ukoo wote ule, kisha tunyonye damu zao. Naamini tukinyonya damu za wale watu wote, naamini hapo tutakuwa tuna nguvu kubwa sana ya kuweza kwenda kuchukua ile ilizi. Sawa mwanangu?
Sawa mama.
Basi sawa, tuondoke.
Dai, mbona kama mtu ambaye huna amani sasa hivi? Mbona kama uso wako una nuru sasa hivi?
Sio hujaniona siku nyingi, ila hata hivyo nasumbuliwa na kichwa, kichwa kinanisumbua kweli yani.
Tuachane na hayo. Mimi juzi niliona tangazo la tamthilia mpya. Sasa ndo nimekuja tuangalie wote.
King'amuzi kimeisha. Kimeisha tangia ile siku ulivyokuja mara mwisho, nakumbuka ulikuja kuangalia tamthilia. Tukakaa siku hizo mbili.
Dai, kingamuzi tumelipia juzi tu hapo. Leo kinakodi kimeisha. Wewe Daipi sasa hivi umeanza kuwa na roho mbaya.
Ndio unajua masuala ya mtandao.
Umeanza kuwa na roho mbaya Daipi.
Mimi na roho mbaya Abduli. Mara ngapi unakujaga kuangalia tamthilia lakini? King'amuzi kimeisha, nielewe.
Daipi. Ah, tuachane na hayo. Musa uko wapi sasa hivi?
Eh, Musa tena. Musa kaenda uwanjani huko kucheza mpira.
Mimi nilikuja kuangalia tamthilia umenifukuza. Haina shida, mimi naondoka.
Tatizo wewe mbishi, atakushinda.
Basi, basi, basi naondoka kwa heri.
Na haya, nataka ingie humo ndani agundue na mengine. Akutane na huyo msukule, sijui nitaambia nini. Ndio mambo ya kutangazana tu.
Tena wewe mtu mzima kabisa unashindwa hata kukaa na mdogo wako mwelekezo, mwambie kwamba tufuate moja mbili tatu. Wewe tena unaanza kutumia hasira. Na wewe tena umeshindwa kumheshimu dada yako. Yaani hebu ondoeni hizo tofauti, kwani mmeingiliwa na mapepo kichwani jamani?
Mimi sio mbishi. Na mkinielekeza mimi naelewa vizuri tu. Ila watu ambao wanahitaji wa kuwasaidia, mimi inabidi niwasaidie. Kwa sababu na ilizi sio ya familia peke yenu. Nishawaambiaga tangu awali. Inabidi niwasaidie wale wa mtaani, wale wa hapa, mimi inabidi niwasaidie.
Hivi wewe unajifanya jeuri sana. Wewe umekuwa mtabibu hapa nyumbani. Kila mmoja, yani kila mtu utakayemkuta huko unamleta hapa. Yule mtoto kashakufa, ni msukule, simtaki humu ndani, mimi mwenyewe namuogopa.
Sasa hapo mlipofikia, unajua mtu sio msukule. Sasa imeshabakia siku 3 tu apone nimrudishe kwao. Kwa hiyo naomba mnivumilie siku 3 apone nimrudishe kwao, msito mtoto wa watu kama msukule.
Siku 3 anaishi humu. Mimi nikajua kaka Abrahamu umekuja yani kuyatatua ya mambo aondoke hapa.
Nisikilize sasa Happy. Wewe ni mtu mzima. Eji yako imeenda tofauti na huyu. Wewe unapoanza kubishana na huyu sasa, nini maana ya kukaa hichi kikao? Nini maana ya kuweka sawa? Labda kesho na kesho kutwa kapita mtu hapa kakuta nyinyi mnabishana, mnaleta picha gani kwenye jamii? Nini sasa mtu mnakuja kumfundisha? Mnampa mtu kitu gani kichwani? Mnamjengea picha gani? Usibishane na huyu, tumia akili na nilishakwambia. Mbona msana shida na tatizo lolote? Na wewe ulikosea kutokumwambia dada yako. Ulikosea sana. Yaani haya matatizo yanayotokea kwa sababu haukumpa huyu heshima na nilikwambia umsikilize.
Ndio nilimkosea, lakini anisamee kama atakubali msamaha wangu.
Amekwambia bado siku 3. Kwa ungemvumilia ndani ya hizi siku 3, mambo yatakaa sawa. Alafu kitu ambacho naogopa wewe ni nini kwani epi?
Kukaa na huyo msukule. Msukule mwenyewe anakunywa damu na nyama za watu. Wewe unaweza?
Mimi nasi labda tutakuelewa tofauti. Yule ndani sio msukule, si ndio?
Sio msukule, ameshakaribia kupona, imebakia siku 3 tu, msimnivumilie nimalize.
Si unaona? Tumuangalizie kwanza kwa sababu hajawahi kufanya kitu chochote ili tuamini kwamba ilizi sehemu ilipo ni mahali salama, kwa sababu watu wengi wanapinga na mimi nataka ni prove kwenye hili jambo kwa kitu anachokifanya. Sio kwamba mimi sina akili nimemwacha tu nimekaa kimya. Nataka pia niangalie kitu anachokifanya, je, kiko sahihi au kiko sahihi?
Tatizo nyie mnajaribu hamtendi. Yaani hicho kitu mnapima kwamba huyu ana uwezo au hana.
Wewe nishakugundua ni unaogopa kukaa hapa nyumbani. Mimi nitakaa basi hizo ndani hizo siku 3 wakati Musa anamfanyia hiyo matibabu ya mtoto, ili na mimi niangalie akikaa sawa akishapona then ndio nitaondoka. Kwa hiyo uwe na amani, usiwe na wasiwasi. Sawa?
Kama naye upo sawa, wewe utaenda kulala na huyo msukule na mdogo wako Musa, sawa?
Sasa mkanganyiko katikati yenu nyinyi ndio huo siutaki. Yaani kikao hichi sio kwamba eti mimi nataka kukaa hapa, a. Ni suluhisho la kwamba wewe na huyu mkae sawa. Wewe muombe msamaha.
Dada, naomba unisamehe.
Msamehe mtoto basi. Sema kwamba msamaha.
Sawa, nakubali. Lakini asifanye kitu chochote bila kunishirikisha.
Leta mkono wako. Naomba.
Kifo ndo chanzo cha uhai wangu. Huku zikisikikia sauti za watu.
We Musa, kamtoe msukule wako ndani.
Dada, hiyo ngoma ndio imeshaamka hivyo mpaka jioni. Kwa hiyo hata nikiingia ndani nitafanya kazi bure.
Nini? Yaani hawezi kunyamaza sasa hivi. Kwa hiyo tukae tunapigiwa kelele. Hivi unazisikia hizo sauti vizuri wewe? Kwa hiyo sasa hivi ushakuwa mkubwa eh? Unanipandishia kisauti.
Wewe kama una sehemu ya kwenda, nenda, ukirudi jioni utakuta ameshatulia tu.
Hiyo ilizi yako mdogo wangu itakupeleka pabaya. Sawa? Kwa hiyo kama hutaki, utaona maamuzi nitakayochukua. Ama ukae na huyo msukule wako au niondoke mimi.
Ilizi ya kifo ndo chanzo cha uhai wangu.
Musa.
Naam.
Hivi dada yako amelala hapa nyumbani au amelala afu tena asubuhi hii kaamka katoka?
Hapana, hajarudi tangu jana. Tangu alivyoondoka pale hajarudi.
Inanichanganya sana kichwani kwa sababu mlango wake nikiuangalia huko vile vile kama nilivyokuta jana.
Ndio, mlango hujafunguliwa tangu jana na alisema atafanya maamuzi, sijui maamuzi ndo ameyafanya hayo.
Basi tutajaribu hata kumuuliza kwa marafiki zake basi ambao wanakujaga kumtembelea hapa nyumbani.
Sawa, lakini kama nachelewa utawapigia kina shangazi waulizie.
Okay, sawa. Shaelewa. Nani Musa? Sasa mimi nataka nitoke hapa kidogo niende nikamuulizie ulizie yeye pia, afu nikaenda nikajaribu na kule kwa shangazi kule.
Mjomba. Samani.
Bila samani.
Kwenye ukoo wetu inabidi kila mtu avae kinga.
Kwa nini umefikiria masuala ya kinga?
Leo nimemuota mtu, kuna mtu ameingia. Na anataka kuteketeza ukoo wetu mzima, wote aumalize.
Yaani jambo limekuwa serious kiasi hicho kwamba mpaka tunafikia masuala ya kinga. Nadhani unafahamu vizuri ndugu zako. Hata tukiwafikisha hili swala, sina uhakika kama wataliafiki hili jambo.
Kama inawezekana, inabidi kila mtu aje hapa nimpatie kinga. Maana huyu mtu kashafika na anataka kuteketeza ukoo wetu mzima. Tukiangalia vibaya tutaisha wote.
Yaani hapa navurugwa, yaani hapa ndo nazidi kunichanganya kabisa. Namwaza huyu dadako huyu Epi. Haya maswala nikiwaambia msiwe mnagombana. Sasa angalia sasa hivi. Sasa unazidi kunivuruga mimi. Mimi ni mwanadamu, mtanipata vidonda vya tumbo jamani. Sasa Happy haonekani na umeniambia kwamba
Mimi tumtafute kwa haraka.
Basi sawa, ngoja mimi nikaangalie huko.
Vipi mwanangu?
Yani mwanangu, yani hatari leo kimenilamba. Nasikia, yani ndo natoka mazoezini sasa hivi. Yani nasikia miguu zote zinauma, mguu umekaza.
Kwanza mwanangu nishakwambiaga, mambo inabidi uyaache. Sasa cheki unavyoumia umia sasa.
Yani leo kulikuwa kuna jamaa mmoja amekuja uwanjani anacheza rafu. Alafu kumbuka leo tumechezea kwenye uwanja wetu ule ambao tuna nani? Ule wa mchanga ule.
Kwa mwanangu napenda mazoezi. Lakini unacheza rafu sana mwanangu, punguza.
Leo kulikuwa kuna ushindani, yani kulikuwa ni kujituma zaidi. Unasikia?
Lakini punguza mwanangu. Sasa tunapenda mazoezi lakini wengine tumesimama tu.
Mwanangu nipe mkono basi unisupport basi tuendelee. Twende pale.
Mwanangu vipi?
Martini, Martini imuka. Imuka oshube owanyu Martini, ebishanju byagobire. Imuka. Martini imuka. Imuka oshube owanyu ebishanju byagobire Martini. Imuka. Imuka. Ninye nkusaidia Martini imuka. Imuka ogende abazaire bawe imuka Martini. Martini imuka. Imuka oshube owanyu Martini. Martini imuka, abazaire bawe bakulinzire. Omanye ofe chokatoka firo olio Martini. Imuka oshube owanyu Martini imuka. Imuka, abazaire bawe bakulinzire bawe na mama bakweta imuka Martini. Martini imuka. Imuka Martini. Martini imuka. Abazaire bawe bakulinzire omanye ofe chokatoka firo. Ndio kushubia hiyo wanyu. Martini imuka. Imuka Martini. Martini imuka.
Karibu. Epi. Karibu. Karibu sana.
Nimekushtukiza eh?
Ghafla yani, hata sikutegemea.
Ya mimi nikae tangu hapa.
Karibu mwaya.
Asante rafiki yangu, yaani nimekuja bila taarifa.
Yaani na usingenikuta.
Rafiki yangu, nahisi unashangaa na huu ujio wa haraka haraka bila taarifa. Yaani kuna mambo yanaendelea kwenye akili yangu hata siyaelewi yani.
Musa anaumwa?
Bora hata angekuwa anaumwa kidogo, ningeomba hata msaada kwa majirani. Kwa hili tatizo huwezi hata ukaenda kumwambia mtu.
Kawaje tena?
Yaani mdogo wangu sasa hivi amekuwa mshirikina, mchawi sio mchawi, yaani hata simuelewi, kabadilika kiufupi unajua. Yaani kwanza juzi kamleta mtoto, mtoto mwenyewe bora hata angekuwa mtoto mzima, kashakufa. Kamleta pale nyumbani, anamwekea madawa eti anasema anataka amrudishe kwenye hali yake ya kawaida.
Tume. Mazito. Abraham naye anasemaje?
Yaani yule ndo asikii kabisa, yaani yule simpendi sasa hivi kwa sababu kila ninachomwambia hanielewi. Anamsikiza tu mdogo wake Musa, eti tumfanyie majaribio. Majaribio, mtu kashakufa majaribio. Mwisho wa siku aanze kuoza humo ndani, mafunzo yasambae kila sehemu. Mwisho wa siku watu watajua, lazima wajue. Wewe harufu ya mtu aliyekufa wewe ukikaa naye humo ndani inakuwaje?
Sasa Yaani mimi kinachonishangaza kwa nini awe hivyo aokote mtoto huko amlete nyumbani?
Yaani usichokijua mdogo wangu kalisishwa. Kalisishwa ilizi ya ukoo. Hiyo ndo inamfanya awe vile. Na mimi nilikataa. Yaani nimekataa kabisa. Nimemwambia yule mdogo wangu bado mdogo, hawezi kumiliki kile kitu. Unaona madhara yake. Leo kaleta mfu, kesho atakuja kuniua hadi mimi. Mimi naamini yaani mimi ninavyoenda huko ananiua.
Kwa kweli ndugu yangu bora tu ulivyoondoka. Maana usalama wako ni mdogo pale.
Sitaki hata familia yangu ijue niko wapi. Yaani naomba hifadhi tu hapa kwako. Nikae hata siku kadhaa, haya mambo kwanza yapoe.
Usijali mwaya.
Rafiki yangu nakuomba sawa. Yaani nakuomba nipo chini ya miguu yako.
Usiseme hivyo, mimi nawe ni marafiki tangia kitambo. Jisikie tu upo nyumbani.
Sawa.
Usiseme hivyo, mimi nawe ni marafiki tangia zamani. Jisikie tu upo nyumbani mwaya. Nyumbani.
Da, nitashukuru. Unajua nitashukuru. Pale naogopa, usingizi sina sasa hivi. Yaani unavyoniona hapa nina usingizi wa siku 3 sijalala.
Hamna, usijali mwaya.
Martini, Martini imuka. Imuka oshube owanyu Martini, ebishanju byagobire. Imuka. Martini imuka. Imuka oshube owanyu ebishanju byagobire Martini. Imuka. Imuka. Ninye nkusaidia Martini imuka. Imuka ogende abazaire bawe imuka Martini. Martini imuka. Imuka oshube owanyu Martini. Martini imuka, abazaire bawe bakulinzire. Omanye ofe kyonka tokafire oliyo Martini. Imuka oshube owanyu Martini imuka. Imuka, abazaire bawe bakulinzire bali na mawe bakweta, imuka Martini. Martini imuka. Imuka Martini. Martini imuka. Abazaire bawe bakulinzire, manya ofiire kyonka tokafire. Nja kushubya iyo owanyu. Martini imuka. Imuka Martini. Martini imuka.
Hapa nipo wapi?
Kima.
Ba mdogo, nilikuwa namalizia kumfufua Martini maana siku ya saba leo imekamilika. Kwa hiyo jioni nataka kumrudisha kwao.
Una swala hili jambo rahisi rahisi hivi. Unajua mimi mpaka nilipofika hapa naogopa. Yaani hili jambo lilipofikia tu mimi nilijua labda unalabudisha mambo labda ya kiutani utani, mwenyewe nije nishuhudie kwa macho yangu unachokifanya kitu ni sahihi. Lakini umewezaje kumfufua mtoto wa watu? Huyu kashafariki tayari, wazazi wake wanajua huyu kafa na tumemwona kwenye jeneza, watu wameshuhudia matanga, watu wamelia, washasahau. Na anataka kuja kukuelewa kwamba huyu mtoto wa watu sisi tutaonekana wachawi. Ndio maana daka alikimbia hapa nyumbani. Nilikuwa nafikiria wewe anaogopa nini? Haki ya Mungu mwenyewe nimeogopa. Umewezaje kumfufua?
Kama wazazi wao watakuwa wanampenda mtoto wao, watamkubali. Na kama watakuwa hawampendi, watamkataa. Na nitarudi naye, tutaishi naye humu humu ndani.
Wewe nani Musa. Huyu mtoto watu watajua tunaishi na msukule. Na moja kwa moja watu watajua sisi ndo tuliyemloga. Kafariki tumemuua, afu tukamchukua tumtumie kwa mambo yetu sisi. Mimi naogopa kuchafuliwa jina, na unajua kabisa ukoo wetu unaandamwa na watu wengi. Hakuna anayetupenda hata kidogo, sio binadamu, sio madini, tunaandamwa na kila mtu. Nani atakuja kukubali kwamba eti mimi nimemfufua mtoto wa watu na tunakaa naye hapa nyumbani tunaishi?
Ba mdogo, wewe usiwaze. Na kuhusu swala la Martini, mimi nitakushughulikia, kila kitu kitakuwa sawa.
Kwani mimi nilifariki?
Hapana, wewe ulilala tu.
Kumbe mzima.